Kwa majina ni Davin Marucha. Mimi ni sister ya Roger. Roger ndo first born, yeye ndo kijana mkubwa. Hiyo siku ilikuwa juzi, sijui date 30.
Date 30.
Hiyo siku tulishinda na Roger juu alinipigia simu asubuhi akaniambia niende Bonde huko kwenye wanacheza boli. Kwenda huko akaniambia jana yake alikuwa na wakina babu walikuwa wamechukua smartphone yake. Sasa alikuwa anangojea, anawapigia anangojea warudishie smartphone. Hiyo ni masaa ya mchana. Tukaenda tukakula lunch tukaachana na yeye. Sasa jioni usiku kitu saa 2 hapo saa 3 marafiki zake wakanipigia simu wakaniambia aje, Davina, Owino amekuja hapa chini Kivumbini wakachukua Roger kwa nyumba ingine hapo inauza chang'aa, wakachukua Roger wakamwenda naye kwa gari ya white. Hatujui wamempeleka wapi. Walijaribu kufuata hiyo gari lakini hawakufikia juu walifuata hiyo gari ati Owino wakachukua kisu wakadunga tairi ya pikipiki yenye walikuwa wanafuata nayo gari. Hao vijana ndo wakanipigia simu. Kukaa si tukitoka nje sasa tukijaribu kumtafuta kitu saa 5, Owino mwenyewe akapiga simu. Akaniambia aje, enda uchukue mzigo huko, enda uchukue mzigo huko nini Siwe tumeacha huko. Nikachukua namba sasa venye alinipigia hivyo sikuelewa amesema nini. Nikachukua namba ya mzee wangu ya Safaricom nikarudi nikapiga hiyo namba amenipigia nayo. Nikamuuliza tu umesema aje? Akaniambia tu ndugu yako tumemaliza, enda huko Siwe ufanye nini? Umchukue. Tukatoka hiyo usiku ikielekea kitu ilikuwa inaelekea saa 6 tukiwa na mzee wangu na gari tukamtafuta tukamtafuta ukweli tukampata, alikuwa amemrusha huko Siwe. Mimi nikatoka, nilikuwa napigia mamangu simu ilikuwa imezima. Nikapigia marafiki zangu. Sasa nilikuwa napigia kila mtu mwenye kwa simu naambia tokeni nje mnisaidie kutafuta Roger, nasikia amefanya nini, ameuliwa. Napiga tu namba. Nikirudi hivi nikapata wenye nilikuwa nimepigia hapo Ponda, wamefika hapo Ponda. Ndo tukarudi na marafiki zangu na huyu mama mtoto wake. Tukaenda tukaita mama yangu juu tuliambiwa tusichukue huo mwili mpaka tuende station. Ndo nikaenda nikabishia mama yangu gate, ndo akatoka. Tukarudi tukamchukua. Ndo tukachukua Roger, ndo akaletwa mochari
Mulienda police station gani?
Ronda.
Nyinyi kama familia pengine mnataka nini ifanyike? Juu wenye walifanya hii kitendo ni watu wanajulikana na bado tu wako free.
Hakuna kenye atafanywa, si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu kufanya hivyo juu.
Tunaomba haki, haki itendeke juu ako na simu. Hata jana amepiga simu ya mtoto wangu, ako na simu zote, na hizo ndio anatumia na kutusi tu nazo.
Tulia tu mami, tulia mami kwanza.
Kitu ya kwanza ako na madharau. Imagine mtu akiwa mtu alafu apige baa simu. Hiyo ni madharau. Alafu waje ni kitu yenye amezoea, si ati hajaishikwa.
Mm.
Hata Roger wetu kushikwa hiyo time ya kwanza ndio aandikiwe sijui mkubwa wa confirm nini. Walikuwa wamekosana na Owino. Owino akapanga kazi ndio wakampigiaga bado simu kwa nyumba. Wakamwambia je, kuja tuongee. Hiyo kuja tuongee wakamvuta Roger akashikwa, ni mara ya kwanza. Bado this time una amemvuta, ameshajua Roger wetu atumiagi akili. Amwambia bado alikuwa amekosana na Roger wetu aende Kisii ajitoe hapa after ameshikwa. Akaenda Kisii akaanza life nyingine. Hata sijui ni ilikuwa hata aende Kisii usiku mpaka akitoka asubuhi aliambia mamangu aje, mam, panga hizi manguo mimi naona dalili ya kurudi wapi Kisii. Kumbe alikuwa arudi Kisii akiwa maiti. Hiyo siku bado anampigia simu anamuonyesha aje kujia simu yako. Kumbe wanamvuta bado ndo wakamua na walimuulia kwa gari. Juu akimtupa hapo atakuwa na damu ama kitu yoyote.
Mm.
Walimuulia kwa gari wakikuja na walitembea wenye walinini walitembea naye akiwa maiti mpaka wakaenda naye Bonde kama ameshakufa. Juu kuna wenye walimuona kwa gari alikuwa amekaa ameinama hivi. Wanashangaa kwa nini Roger ashuki kwa gari. Kumbe alikuwa ashakufa juu alimweka kwa kiti hapo ameinama hivi. Ndo wakaenda wakamrusha huko. Si mimi namuombea aishi miaka mingi. Aishi.
Mm.
Siwezi muombea ati akufe, una usikufe. Mimi nakwambia tu uishi.
Na pengine polisi huko wanashirikiana kumaliza hii ama wao wako side ya ni gang?
Hakuna kenye wanashirikiana, hakuna. Ndio maana hata mimi venye nilienda kwa mimi wakiniambia niandike statement, mimi niliambia afisa, mimi siwezi andika statement juu kama ni kushikwa atatoka tu, si mara moja ama si mara mbili. Hizi story ni kitu yenye iko. Na inakuwaga tu kila time Owino ameshikwa, lakini ingekuwa ni Roger wetu ameshikwa, mimi sijui kunaendaga aje, labda yako na connection, mimi nitasema hivyo. Juu Roger wetu akishikwa yeye inakuwaga ni kesi kubwa, lakini huyu mwingine hata kotini hafikagi. Kuna time yenye alishikwa mpaka video iko online, hiyo yenye aliua Samba akienda huko. Na bado aje, si alitoka, si alikuja bado. Alikuja tulimuona ndio huyo amerudi. Mimi hata hiyo siku nilijua anatoka. Ameshikwa sijui wapi na visu na nini.
Mm.
Akarudi. Sasa tutafanya nini? Hakuna kenye tutafanya. Sisi tunamuombea tu aishi juu Roger ashakufa hawezi rudi.
Kumaanisha unasema serikali nini, polisi pia wao pia wanawakava.
Mi pande yangu mi naona hivyo. Sijui, si uko sure, lakini mi pande yangu hakuna justice.
Pengine ndugu yako alikuwa mtu aina gani?
Alafu uangalie kamera.
Ndugu yangu, kwa watu wenye wanamjua, Roger alikuwa na roho safi. Hakuna, kwa watu wenye wanajua Roger, Roger aliishi kusaidia watu kabisa. Hata mkiuliza watu kwa ground.
Mm.
Ati hizo zenye mnasema ati wizi nini kupiga watu, mkichunguza hiyo haikuwa. Roger alikuwa kijana mzuri, roho safi, alikuwa anafanyaga shughuli yake. Na ndo hata atoke hapa, yani alikuwa anavoid mambo mingi, kitu yoyote tu. Alijaribu kwaje, unajua venye alienda Kisii alikuwa peke yake. Sasa wakimvuruta na hakuwa na rafiki. Alijaribu kwaje kurudisha ile urafiki, wanamba hapo ndo wamemuulia. Tu alimuonyesha aje, tuna maneno na wewe. Unaona? Lakini mimi niliishi kumkataza. Nikamwambia mtu mwenye ashakuwa adui yako mpaka amekushikisha umelala station, huyo si rafiki.
Mm.
Usijaribu kuongea na yeye. Lakini unajua Owino aliweka ile uaminifu juu kila mtu mwenye alikuwa rafiki ya Roger anamwambia, je, enda uambie Roger si akuja niongeleshe, mimi sina mambo. Kumbe ni ile deal ya kumvuruta karibu. Sasa juu Roger wetu ni yule mtu pia yeye hataki maneno, yeye anataka tu kukaa na watu, yeye aliona hakuna maneno. Lakini Roger alikuwa kijana mzuri. Hakuwa na maneno mingi, si ati ni mchokozi, hakuwa mchokozi. Alikuwa anaishi na watu vizuri kabisa.
Ma'am, ungependa nini ifanyike?
Ongea tu.
Hii group, acha tuseme tu hii group. Siwezi sema kutoka wakosane ni 20 walikosana, Roger alienda Kisii 20. Saizi ako na
2020.
2019.
almost 2019. 2019 kutoka kina Roger wakosane, jua ni watu walikuwa marafiki. Roger wetu alikuwa anafanya confirm akiishi Nakuru. Hiyo ni kitu yenye iko, tuwezi sema hapana. Sasa 2019 ndo wakosane ndo waende Kisii. After hapo wamekuwa tu kutoka 2019 ndo huyo ahame aende huko Kisii. Ndo tumeshinda tu tukisumbuana, si mara moja. Kuna time mpaka Roger, yani ilikuwa mpaka Roger wetu hawezi kuja Nakuru kutembea. Ukimwona tu amekuja hivi, kuna time Roger alikuja Nakuru akakaa home. Hiyo siku usiku wakakuja home vijana 15 kwa nyumba. Mama alikuwa anakataa mboga, wakafungua mlango. Aya, akaingia akasema tu kijana tutamuua leo. Mama akajibu akasema je, yani mnakuja mpaka kwangu kuniambia mtaua mtoto wangu. Yani kutoka 2019 tu tunaishige.
Na mkaripoti?
Nikapewa tu.
Mamangu alienda kuripoti hiyo siku usiku, mimi sikuenda kuripoti. Ulikuwa kupatananga mpaka nao kwa barabara tu kutembea tu hivi, mtu anakurushia tu ile maneno ya ile threat. Lakini sasa aje situwezi ama Nakuru juu sasa ti unaishi tu, hata kama tunaishi na hiyo uoga, wewe unaishi tu juu sasa aje ilifika mahali tukasema aje kenye itakuwa tu ifanyike.
Mm.
Unaona? Kenye itakuwa tu ifanyike. Kutoka 2019 venye walikosana. Na hii mwaka ndo akaanza kujifanya ni rafiki yake ile kumrudisha, watu wanataka kuongea naye hakuna maneno. Kumbe ilikuwa njama ya kumuua.